Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil Mustafa wa ala ali alkirami shurafa wa ala ashabihi alajillai alatqiyai alhunafa. Wa ba'd, ulimi wa hali unaashiria kama yaliyohitajika kufanywa leo msikitini yamekamilika. Ulimi wa hali unasema hivyo. Tulipotoka majumbani na kwenye ofisi zetu tulikusudia kusali salati aljumaa. Alhamdulillah, imesaliwa kwa levo ya kiwango cha juu, kuanzia khutba na sala yenyewe, lakini baada ya sala tumepata makumbusho kadhaa. Kwa kawaida huwa yakifanywa hayo, salati aljumaa huwa tayari imemalizika. Namuomba Mwenyezi Mungu aipokee swala hii pamoja na dua zote zitakazoombwa. Maneno haya maana yake sidhamirii kutawilisha tena muda wenu. Muda mlokwisha utumia unatosha kwa hakika, pengine mupate nafasi ya kwenda, kuna kitu kinapita kwenye vichwa vyenu. Liko jambo kwenye vichwa linatembea hivi sasa. Hilo jambo linaitwa Idi. Kila mtu anafikiri sana kuhusu Idi. Basi mpate nafasi mkashughulike na hiyo Idi. Langu mimi moja tu. Nakumbuka wakati alipofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, masahaba walifadhaika fadhaa kubwa kwa sababu ya huzuni yao kumkosa kiongozi wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhaa iliwachukua mpaka akapatikana mmoja wao akakamata upanga akasema, mtu yoyote atakayedai kwamba Muhammad amekufa, mimi naikata shingo yake. Maniddaa anna Muhammadan kad mata darabtu unuqahu. Huyu alikuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Likawa fujo pale, na Umari kama mnavyomjua, ukisoma sera ametajwa, kana yuhibbu an yantika bisaifihi awalan kabla an yantika bilisani. Omari alikuwa anapenda akianza kuzungumza kwanza zianze panga, alafu mdomo utafuata baadaye. Na ndiyo huyo anayesema atakayedai Muhammad amekufa na kata kichwa chake. Lakini amerudi, amekuja Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akaingia mpaka chumbani alikolala Bwana Mtume. Alipofika akamfunua nguo aliyofunikwa, akambusu Mtume kwenye paji la uso, akamwambia kad dhukta almauta ya Rasulallah walan tadhukahu ba'da alyawmi abada. Tayari umeshakionja kifo Bwana Mtume tayari, na baada ya leo hautokutana na kifo tena siku nyingine. Kisha akatoka nje Abubakar Siddiq. Alipofika akawahutubia wale watu walokuwemo, akiwemo Umar, akawaambia, ayuha nnasu man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata. Mabwana, mtu yoyote alokuwa Mungu wake anayemwabudu ni Muhammad, ajue Muhammad leo kafa. Kwa hiyo kuanzia leo huyo mtu atakuwa hana Mungu tena. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamutu abada. Alokuwa akimuabudia Mwenyezi Mungu asiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu yuko hai na hatokufa milele. Na wewe Umar, uliposhika upanga unataka kupiga watu wasiseme Muhammad kafa, hukumbuki maneno ya Allah? Allah amesema, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Omari, Mwenyezi Mungu anasema Muhammad alikuwa ni mtume tu na wameshapita kabla yake mitume wengi. Sasa kama atakufa mwenyewe au akauawa vitani, Ndiyo mtarudi tena nyuma mlikotoka kwenye ukafiri. Atakayerejea kwenye ukafiri baada ya Bwana Mtume kufa, lan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu kitu. Wasayajzillahu shakirin, na Allah ataendelea kuwalipa wanaomshukuru. Maneno sawa na haya yalisemwa na mwanachuoni mmoja mashuhuri anaitwa Sufiani Thauri kwenye masiku haya ya mwisho wa Ramadhani, na ndo neno langu kwenu. Aliwaambia watu Sufiani Thauri rahimahullah, ayuha nnasu man kana minkum ya'budu ramadhana fa inna ramadhana kad madha wankadha, yoyote miongoni mwenu alokuwa anaiabudia Ramadhani, kazi zote hizi, swala tano, visimamo vya usiku, sadaka kwa wingi na kheri zote aliyekuwa anazifanya kwa sababu hii Ramadhani ndiyo Mungu wake mwenyewe, basi Ramadhani imekwisha. Zimebaki siku 5 au 4, Ramadhani ndo imemalizika. Kwa hivyo Ramadhani ikiondoka, huyo ulokuwa ukimwabudia kafika mwisho. Waman kana ya'budu Allaha fi ramadhana fa inna Allaha hayyun la yamutu abada. Alokuwa anafanya juhudi za kheri kwenye Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu yupo, tena yupo daima na hatokufa. Afa in inkadha Ramadhan inkalabtum ala aqabikum wa man yankalibu ala ma'siyati llah falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ikiwa Ramadhani itakwisha ndiyo mkaamua kugeuka, aliyekuwa anasali akaamua sisali tena, alokuwa mlevi akarudi kwenye ulevi, waliyadhu billah, aliyekuwa mzinzi akarudi kwenye uzinifu, kila mabaya yakarejewa kwa sababu Ramadhani imekwisha. Falan tadhurru llaha shay'a, mkirudi kwenye mashaka mlokuwa nayo hamtomdhuru Mungu kitu, Allah hatodhurika chochote. Wasayajzi llahu shakirin, ataendelea kuwalipa wale wachache watakaobakia katika taa. Na muomba Mwenyezi Mungu atubakishe katika taa. Kama tulivyokuwa wema kwenye Ramadhani, tuendelee kuwa wema baada ya Ramadhani. Ramadhani watu wote wazuri, unamtafuta mbaya humuoni. Hata nyuso za watu zinapendeza, nyuso zina nuru. Wengine mnaonekana mnafanana nyuso zenu na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wengine mnafanana na Abubakari hapa kwa nuru, wengine na Umar, wengine na Abi Dharr al-Ghifari wa hakadha. Lakini Ramadhani ikiisha, mkiamua kurudi, mtarudi mtafanana na Abu Jahali, wengine mtafanana na Abu Sufiani wa hakadha. Atakayerudi nyuma, lan yadhurra Allah shay'a, hatomdhuru Mungu kitu mabwana. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha, atakayeamua kudumu na kheri ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Atakayeamua kubadilika akafanya shari ni madhara ya nafsi yake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu hatodhurika kitu. Na waomba hizi siku 4 zilizobaki, panieni kufanya kheri na ibada kwa wingi, na mara muone hisia kana kwamba Ramadhani ndo inaanza hizi siku 4 hizi, ili ile nguvu ulioanza nayo Ramadhani ndiyo umalize nayo Ramadhani. Innal umura tu'tabaru khawatimaha, mambo yanazingatiwa mwisho, mambo hayazingatiwi mwanzo. Ikiwa mwanzo mzuri, katikati pazuri, mwisho ukiwa mbaya, ndiyo umeharibu Ramadhani yenyewe. Wala kad khasirta dunya wal akhira wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Waislamu, masiku haya ya mwisho na hasa machache yaliyobaki, wote mumuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana an-nabiyyu idha dakhala al-ashru al-akhir min Ramadhan ahya laila wa aiqadha ahla wa shadda mizarahu. Mtume Ramadhani ikikaribia kuisha utamuhurumia, anaonekana kana kwamba ndo anaanza swaumu upya. Walakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, muigendi bwana mtume katika kumaliza Ramadhani vizuri. Mkigoma, mawazo ya ibada yamekwisha, sasa mawazo yenu yamehamia madukani. Baada ya kupata matambara ndo basi mnasubiri Idi ni siku moja tu, Rudi kwenye matatizo yenu, Allah hamtomdhuru kitu, atabaki na wale wachache wanaofanya kheri. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, masiku ya mwisho ndo masiku ya kutoa zaidi. Kila mmoja ahakikishe hatoki msikitini ila ametoa sadaka yake kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Wasiojiweza wako wengi na kwa sasa hawatafutwi tena. Kila mmoja awe nacho cha kuchangia kwa ajili ya kumaliza Ramadhani yake vizuri inshallah, na mujitayarishe vizuri kwa ajili ya ibada nzuri inaitwa zakatu alfitri. Kila mtu ajiandae, bajeti ya nguo iwe ni sambamba na bajeti ya zakatu alfitri. Zakatul fitri tuhratun lisaimin wa tu'matun lilmasakin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.